Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Na leo basi neno la Bwana tunaanza na somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Yona, ambapo tunamuona Yona anatumwa na Mungu, lakini basi anakuwa na kiburi, anashindwa kuitika wito wa Mungu. Na siku zote unaposhindwa kuitika wito wa Mungu, basi unaleta tafrani katika maisha yako. Ndugu zangu wapendwa, Nabii Yona anakimbia wito. Akiwa huko anakuwa sababu ya karaha. Watu wanataka hata kuangamia na meli kwa sababu ya kukimbia kwake wito ambao Mungu amemwambia. Ndugu zangu, hakuna kukimbia wito kuliko kuzuri. Kukimbia wito huwezi kubaki salama. Kutakufanya tu maisha yako tu yagombanishe na ulimwengu. Ukiyatii matakwa ya Bwana ni sababu ya wengi kufanikiwa na kukutana na Mungu kirahisi. Yona anashindwa kukutana, anashindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu amekataa wito ambao Mungu amemwitia, anakimbia. Na sisi ndugu zangu, tusiache kufuata ambacho Mungu anataka tukifanye. Tuwe watu wa kushuhudia ukweli. Mungu ametutuma tukaseme ukweli. Tusiwe watu ambao ni wa kusifia dhambi. Kuitika wito sahihi ni ufunguo wa baraka katika maisha yako. Yona alionyesha ubinafsi na kushindwa kuona furaha ambayo ingepatikana mbele ya malaika kwa watu wa Ninawi kuongoka. Kila mmoja ndugu zangu apinge ubinafsi unaojitokeza ndani ya wito wake. Siku zote ubinafsi unaleta mashindano. Ukiwa binafsi unaleta mashindano. Familia nyingi hazina amani, hazina raha kwa sababu watu wengi wanashindana. Kila anayejitafuta anataka kumwonyesha mwenzake, mimi niko juu, mimi ni zaidi ya yako, mimi niko hivi. Wengine tunatishiana kwa vyeo vyetu, tunafanya wengine wawe chini kwa sababu ya vyeo vyetu. Lakini ndugu zangu, Mungu hataki tuwe hivyo. Anataka kila alichokupatia kiwe kwa ajili ya ukombozi wa wengine. Chochote kile ulichopewa kiwe sababu ya ukombozi wa wengine. Ndugu zangu, hatuwezi kumkimbia Mwenyezi Mungu. Yeye anatujua hata katika kusimama kwetu, kukimbia kwetu, kuamka kwetu. Nakumbuka Zaburi ya 139. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa njia zangu, njia zangu zote. Unaona, njia zote Mungu anazielewa, anazielewa. Zaburi ya 139. Kwa hiyo hatuwezi kumkimbia Mungu. Ndugu zangu, sisi tuyatimize mapenzi ya Mungu. Katika somo la Injili tunamuona mwanasheria akimjaribu Yesu. Anamjaribu Yesu na Yesu anajua kwamba anamjaribu. Lakini tunachokiona hapa, pamoja na kwamba Yesu anajua kwamba anamjaribu, Yesu anaenda moja kwa moja kujibu anachomuuliza. Na sisi tujifunze, wakati mwingine tunakosana na jirani zetu kwa sababu unakuta wana mawazo tofauti au wanataka kututega. Sisi badala ya kujibu wale walichotuuliza tunaanza kushambuliana, tunakasirika, tunashindwa kujibu kwa sababu tunaona kwamba anatutega. Lakini yule mwanasheria anamtega Yesu, lakini Yesu hakasiriki, anajibu swali. Na wewe jifunze kuwa mtu wa kujibu hoja. Ukiulizwa kitu, hata kama mtu anataka kukutrap au anataka kukutega, usiogope, jibu. Jibu maneno yake aliyoongea. Usianze kumshambulia na kuanza kutafuta dhambi zake. Inaitwa attack against a person. Hiyo ni fallacious, ni fallacy. Fallacy ni kitu ambacho ukikifanya au maneno ukiongea ambayo machoni pa watu yanaonekana kama vile ni ya kweli, kumbe upon investigation ukiyachunguza kumbe ni uongo. Unakuta mtu anakushambulia lakini lengo lake ni kukufanya uwe dhaifu. Kwa hiyo tuwe watu wa kujibu kile tulichoulizwa. Huyu mwanasheria anamuuliza Yesu, lakini Yesu anajua kabisa huyu ananitega, lakini Yesu hamshambulii, anajibu. Anajibu kwa kutoa mfano wa huyu Msamaria. Msamaria na mtu ambaye alikuwa ameshambuliwa na mjambazi akitokea Jeriko kwenda Yerusalemu. Kutoka Jeriko mpaka Yerusalemu wanasema ni maili kama 17 hivi, ni barabara ndefu ambayo ni ina upweke katikati. Sasa huyu aliyeshambuliwa na mjambazi huyu akapigwa akaachwa nusu mfu. Kwa kweli kuhani na Mlawi walipita. Hawa pengine tunaweza tukawalaumu, ni kweli tunawalaumu kwa sababu hawakuweza kujisadaka kwa ajili ya jirani yake, lakini pengine walikuwa wanaogopa kwamba pengine huu unaweza kuwa ni mtego, Wa majambazi wanajifanya mtu anaumwa hapo, kwa sababu kweli hizo ni staili pia za majambazi, wanajifanya kama mtu ni mgonjwa au mama mjamzito anakaribia kujifungua. Nakumbuka hata mimi baba yangu binafsi, baba yangu mzazi, nakumbuka alipigwa kwenye mwaka 94 hivi, wakati anaenda kuokoa mahali ambapo walikuwa pana majambazi wanashambulia. Majambazi walikuja kama vile wamebeba mtu ambaye ni anajifungua, anakaribia kujifungua. Sasa wakati anaomba msaada tu na nini, yule mlinzi akaenda kama kusaidia. Wakati anasaidia ndo akageuka pale. Mzee baada ya kusikia kelele, naye babangu akaenda. Kufika kule naye alishambuliwa, akakatwa, nafikiria hapa akashona nyuzi 9 kwenye panda la uso. Nakumbuka kipindi hicho nikiwa kama darasa la pili hivi. Nakumbuka. Sasa inaweza kuwa ni ujanja pia majambazi katika mfano huu. Kwa hiyo huyu Mlawi na huyu kuhani walipita, pengine walifikiri ni mtego, lakini ukweli ni kwamba tunawalaumu. Kwa nini tunawalaumu? Kwa sababu walijali ubinafsi wao, hawakujitoa sadaka kwa ajili ya ujirani yao. Huyu Msamaria mwema hakujali kwamba nitashambuliwa sio na nani au sijui ni mtego wa majambazi. Alichofanya yeye, nina jukumu la kusaidia jirani yangu. Ndugu zangu, hapa inaonyesha maana halisi ya jirani. Jirani sio lazima iwe ni mwanadamu mmoja au iwe ni kwa sababu yupo karibu na nyumba yako. Hapana, jirani ni mwanadamu mwenzako. Kila mwanadamu ni jirani. Kila mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lazima tuondoe ubinafsi, tuweke pembeni ili tuweze kuwasaidia wenzetu. Tuwe wakarimu, tuache ubinafsi. Na nimewambieni ubinafsi ndio unaofanya tunashindwa kuishi vizuri. Dunia inaishi kwa mashindano, watu wanashindana kwa sababu ya ubinafsi, watu hawaridhiki. Kutuombeane ndugu zangu, ili tuwe na roho ya kupambania maslahi ya wenzetu, kupambania maisha ya wenzetu. Na hii inawahusu pia hata viongozi wa siasa. Viongozi wa siasa wangekuwa na roho ya kutafuta baraka za wale wanaowatumikia, yani wangekuwa baraka sana duniani. Lakini pengine mambo yanayofanya wafeli ni kwa sababu ya ubinafsi pengine, na hii inawafanya watu pengine wasiwafurahie kwa sababu ya ubinafsi wao. Tuombe Mungu atujalie tuweze kuwa watu ambao tunapambana na ubinafsi wetu, tujitoe maisha yetu kama Msamaria mwema, kuwaganga wale ambao wameumizwa, wale ambao hawana mahali pa hawana chochote kile, wengine wana njaa, wengine wanaumwa, wengine hawana dawa hospitalini. Tuwe faraja kwao. Kama Mungu amekupa kitu, anakutaka wewe ukawe faraja kwa mwingine. Mungu atujalie tuweze kuishi wito wetu vyema. Kila mmoja ameitwa kumtumikia Mungu na mwanadamu. Tusiache. Wengi tunajifanya kumtumikia Mungu lakini tunawasahau wenzetu. Mungu anataka uwe mkono, uwe mdomo wa kuwatetea wanyonge, uwe mkono wa kuwanyanyua wanyonge, uwe faraja kwa wale ambao wamepigwa na maisha. Majambazi wa siku hizi ni maisha pengine au maisha magumu ndio wanaopiga watu wengine mpaka wanabaki hawana hata amani, kama wamekuwa nusu mfu. Maisha yamewapiga, uchumi uko chini, maisha hata kutafuta chakula hamna, wako hapo kama mtu aliyepigwa na majambazi. Leo hii Mungu anakuhitaji uwe Msamaria mwema, ukamgange, ukampake mafuta, ukatoa hata senti yako umsaidie. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.